Kristo ni siku ambayo kila mahali watu wanaishangilia na kuifurahia, na Wakristo wanaijua sababu ya furaha hiyo na shangwe na nderemo ambazo zipo. Akina mama, pigeni vigelegele na nderemo nisikie. Na watoto mpige nduru, na akina baba mpige mbinya. Kweli. Hiyo ni ishara tosha kwamba tunasherehekea. Si ni kweli? Hiyo ni ishara ya sherehe. Kuna msemo wa zamani katika lugha ya Kiswahili ambao unasema mgeni njoo, mgeni njoo, mwenyeji apone. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Alafu kuna msemo mwingine ambao unasema ni kwamba kwa lugha zingine ya kwamba mtumwa achukuliwi kimakosa. Yule ambaye ametumwa huwezi kumtia nini makosa. Yeye ametumwa tu, ameleta ujumbe. Yule ambaye ametumwa ameleta tu ujumbe. So kwa hivyo huwezi kumsema, kumshtaki ama kumwambia umekosea. Anapasha ujumbe wake, alafu wewe utajua kile utakachofanya na ujumbe. Na ukiona kwamba ujumbe sio sawa sawa, sio mwafaka, tafuta mwenye ujumbe umuulize maswali. Leo hii tunaposema mgeni njoo na mwenyeji apone, hapa kanisani nani mgeni? Nani mgeni? Sio mimi. Mimi nilifikiria mimi ni mgeni. Okay. Mgeni wetu ni Yesu Kristo. Yes. Mgeni wetu ambaye amezaliwa katika maisha yetu ni Yesu Kristo. Na tunajua kwamba vile tumesema mgeni njoo mwenyeji apone, tunaona furaha hii yote yenye ipo ni kwa sababu ya Kristo. Tunaona watu wamenunua nguo mpya, akina mama wameenda kwenye saluni wamejitengeneza na kujikwatua vizuri, akina baba wamevaa matai na suti na kadhalika, kwa sababu wanafurahia, wamekuja kuona huyu mgeni, wamekuja kushiriki na mgeni. Na mgeni huyu analeta habari njema. Mgeni pia ametumwa, ametoka mbali, ameleta habari njema. Na habari hii ambayo mgeni huyu ametuletea ni habari ya wokovu, kwamba dunia inaokolewa. Mungu amesikia kilio cha watu wake na ametuma mjumbe wake ili aweze kuokoa ulimwengu, ili kwamba wale wote ambao wanaumia, wanasikia uzito, sasa wamepata afueni. Kuna yule ambaye amekuja kuwasaidia katika uzito huo wa maisha yao, na huyu anaitwa Yesu Kristo. Kabla ya kuja kwake, Mungu alituma wajumbe wake kwenda kutangaza habari ya mgeni huu, ili watu wajiandae, waandae kumpokea mgeni. Tunajua kule nyumbani mgeni anapokuja analeta habari mapema. Kweli ama sio kweli? Analeta habari, analeta barua, anasema siku fulani sisi tutakuwa wageni. Na wenye boma wanaanza maandalizi. Anahakikisha kwamba nyumba iko sawa, anahakikisha compound imesafishwa, anahakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, na wanahakikisha pia kuna wale ambao watakuja kuongelesha wageni. Na kwa hivyo katika muda wa siku 40 tumekuwa tukiandaa kwa mambo haya, kuandaa nyumba zetu, kuhakikisha kwamba kuna chakula, kuhakikisha kwamba mahali ambapo tunaishi ni pasafi sana. Ndio sababu katika kipindi hicho tumekuwa na nafasi ya kwenda kutubu makosa yetu. Tumekuwa na nafasi ya kwenda kwenye kitubio ili kuandaa, to prepare, kuandaa. Na sasa leo tunasema hauji hauji kumekucha, amefika. Mgeni amefika na ni sherehe kubwa.
Kila mji, kila familia, kila mtu anasherehekea ndani ya moyo wake, kwa sababu huyu mgeni ambaye tumekuwa tukitarajia kwa vyovyote vile ametufikia sasa. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Leo ndio siku ya sherehe, leo ndio siku ya furaha kwa sisi wote kwa sababu ya mgeni huu. Tunasema ya kwamba katika makabila mengine ama watu wengine, mtoto anapozaliwa, sisi tunasema kwetu mama amejifungua. Mwenye kupasha habari anaenda kusema tumepata mgeni. Tumepata nini? Tumepata mgeni. Ukishasema tumepata mgeni, wanajua Bikira Maria ametuletea nani? Na kwa hivyo watu wa kijiji wanakwenda, kila mmoja wao anakwenda kuona mgeni. Na mara nyingi wanaenda na zawadi. Siku hizi sijui inaitwa nini? Baby shower. Baby shower ndio nini? Akina mama mnajua hiyo? Siku hizi ni baby shower. Baby shower. Lakini hapo awali watu wanakuja kuona mgeni, wanaleta chakula, wanaleta zawadi tofauti tofauti kwa sababu ya mgeni huyu mashuhuri ambaye ameletwa katika maisha yetu. Na kwa hivyo mgeni ambaye Mama Bikira ametuletea ni mgeni ambaye tulikuwa tunajua kwamba Mungu alitangazia atakuja. Na mgeni huyu anakuja na mambo makubwa. Kati ya mambo ambayo makubwa katika dunia, analeta nini? Mwanga. Kwamba dunia imekuwa ikiishi kwenye giza, lakini mgeni huyu analeta taswira mpya, analeta picha mpya, analeta mwanga, analeta matumaini, analeta furaha katika maisha ya watu. Yule anayempokea basi huyu ataishi kwenye mwanga, ataishi kwenye furaha, ataishi kwenye amani, ataishi kwa kusherekea kwa sababu ya ujumbe wake. Jambo la pili ambalo kwamba mgeni huyu alikuja, na kuna wale ambao walikataa kumtambua huyu mgeni. Ingawa alikuja, naambiwa mtoto amezaliwa, wengine bado anatashwishi. Lakini mgeni utatufaa sisi. Na kando na mwanga, kwamba tunaambiwa pia na Yohane, mgeni huyu ameleta neema. Ameleta nini? Ameleta neema katika maisha yetu. Na maana ya neema kwamba kuwepo kwa Mungu katika maisha yetu. Neema maana yake kuwepo, Mungu yupo na sisi. Jana tulisoma Mungu pamoja nasi. Tulisikia katika somo letu la kwanza kutoka Isaya kwamba tuliambiwa Mungu yuko pamoja nasi, maana yake Emanueli. Sasa Emanueli huyu ndio neema, yeye ndiye amekuja kutuambia sisi juu ya Mungu. So kwa hivyo ujumbe wake wa tatu ndio huo, kwamba ameleta, ya kwanza tumesema ameleta mwanga. Na kwa hivyo kwa kuleta mwanga sasa tunaweza kuona. Pili kwamba ameleta furaha. Tuna sherehe kila mahali, kila mahali tunaenda kuna sherehe. Watu wanafanya mambo ambayo hawafanyi kila siku kwa sababu ya mgeni huyu. Na ya tatu tumesema kwamba mgeni huyu ameleta neema, maana yake ameleta Mungu kwetu. Sisi tunamjua Mungu kwa kupitia yeye. Ametutangazia Mungu kwa sababu yeye anajua Mungu, ametoka kwa Mungu. So tunapomuona yeye tunaona Mungu. Mtoto anapozaliwa, wenye kufurahi sana ni kina nani? Kina nani? Si ni wazazi? Yes. Sasa mtoto anapozaliwa tunaona mtoto huyu ni sura, ni picha ya mama na baba. Anabeba sehemu ya baba, anabeba sehemu ya mama. So kwa hivyo tunapoona mtoto tunaona wazazi wake. Na pia tunapoona Yesu Kristo tunaona mzazi wake. Sio tu Yosefu na Maria, lakini yule aliyemtuma, yule aliyemfanya yeye azaliwe na Maria na Yosefu, Mungu. Tunamuona Mungu kwa kupitia huyu mgeni, basi Mungu yuko pamoja nasi. Maanake amekuja katika dunia yetu Kuishi pamoja na sisi. Kwa hivyo hatuna budi ila kumpokea huyu mgeni aishi katika maisha yetu. Tunapompokea na aishi katika maisha yetu, anabadilisha maisha yetu. Anabadilisha maisha yetu na tunakuwa viumbe vipya, tunakuwa watu wapya, wale ambao wamekombolewa, sio wale ambao walikuwa wanalialia, wale ambao walikuwa wanadhulumiwa. Hapana, amekuja kutoa hizo minyororo katika maisha yetu ili tuishi kwa uhuru, na tuishi tukijua kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni viumbe vipya. Ile hali yetu ya zamani, hali ya giza, hali ya dhambi imetolewa, na sasa tunavaa mpya, hali mpya, tunavaa Kristo katika maisha yetu. So kwa hivyo tuombe siku ya leo kwamba tunapoondoka hapa kanisani, mgeni huyu aweze kuzaliwa kwa kila boma, kwa kila familia, na watu waweze kusherekea mgeni huyu kwa njia ya upendo, njia ya amani, njia ya matumaini katika maisha yao, kwamba kuna kitu kipya ambacho kinaendelea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.